Wa runinga yako ya Raia TV, kipindi kikiwa ni Jikoni na Bi Sikukuu. Tumerudi kwa season mpya, mambo mapya, masurprise kocho kocho.
Na tumerudi na nguvu mpya, sura mpya. Tuko tayari kama kawaida kuandalia chakula chenu na Bi Sikukuu.
Kwa majina kama alivyosema mwenzangu, naitwa Bi Sikukuu.
Na mimi naitwa Judith Msembi. Karibu, husibanduke.
Sasa basi, kama nilivyoambia kuna surprise, tuna na mpishi wetu ambaye pia ni surprise. Kwa kweli hatujawahi pika na mwanamke ambaye ni mtu mzima. Yaani kuwaonyesha wamama wenzake kule nyumbani pia wasikae ovyo, wasikae ndee. Wanaweza ingia jikoni wakasaidia wakaza wana wao na watoto wao wakasikia raha. Tuko na mama yetu hapa, karibu.
Bila shaka tunamkaribisha mrembo wetu, eh? Mnamuonaje anapoingia? Karibu mami.
Ma, waeleze watazamaji majina yako.
Kwa majina naitwa Caroline Kideni kutoka Freetown, Mombasa.
Wawapikia nini leo watazamaji wetu?
Leo nawapikia chakula cha kiasili kabisa, wali wa nazi na borohoa la pojo la nazi. Na kuongezea juu yake kachumbari ya papa.
Haha, kama mlivyosikia nakwambia. Yaani leo tunapikiwa wali wa nazi, boroa lenyewe pia lintiwa nazi, alafu pia kuna Haha.
kachumbari ya papa. Niwape siri ya kachumbari ya papa ndio inayoweka waume zetu hapa mjini, eh?
Ehe, hebu tuambie Bi Sikukuu. Alafu msisahau chakula hiki leo tunapika na supa jiko, jiko lenyewe hili hapa. Mwalionaje? Haha.
Jiko la nguvu. Yaani hili jiko ukiwa nalo hapaachwi mtu hapa. Jiko hili hata mimi mwepesi siwezi kuliinua. Na usio jepesi tu, waliyekataa juu ya carpet na haiungui kapeti yako.
Nakwambia supa hili jiko, nakwambia hata sitaki kuongea zaidi kuhusu ili supa jiko. Kuna mtu atakuja kutusifia kuhusu hili siku supa jiko. Sawa?
Karibuni na usibanduke kwa kalamu na karatasi kama kawaida yetu, eh? Pojo zikipikwa huwa hivi. Hizi wenzetu wale wa bara wanapenda kuziita dengu, si dengu, hizi ni pojo.
Ni mwewa, si dengu, ni pojo.
Haya, tutakapohitaji katika mapishi yetu, tuna kitunguu maji hapa, tuna kitunguu saumu hapa, kitunguu saumu hapa, tuna dania, tuna tomato. Hii tomato si lazima, lakini yaongeza ladha. Hivyo ndivyo vitu pamoja na nazi.
Haya.
Haya.
Kisha tutafanyaje?
Sasa kitu tutakachofanya, hizi nilizichemsha mapema, lakini nikabakisha maji kidogo chini. Sasa kitu tutafanya, tutatia hivi vitu vyote, hivi vifaa vyote viko hapa, tutatia juu yake, alafu turudishe motoni kidogo
Unsikia mtazamaji, vitu vyote vya miminwa humu, alafu akimaliza yuarudisha tena jikoni. Upo.
kidogo, wakati tukitayarisha nazi. Jiko lishawashwa.
Sasa kaa hivi, eh? Zavutia.
Haya, hii ni kuongeza tu ladha.
Wow.
Maliza vikiwa na kazi, tunaviondoa, weka kando.
Acha nikusaidie.
Kazi kwako mama.
Mfuniko, kuna mfuniko wake kufunika hii.
Kusaidia?
Tukiweka motoni iwe ikauke haraka.
Ndio huu hapa mfuniko wake.
Ngoje jiko lije. Shika. Sasa hapa tuna mchele.
Mchele wako ulikuwa ushauosha.
Nishauosha. Sasa bado na nishachuja. Nazi ya maji ya pili nishatia kwenye rice cooker. Sasa nitaenda kutia mchele na chumvi, tufinike utokote pale kiasi cha kwa wakati tutatayarisha ili borohoa.
Akisema maji ya pili, mtazamaji, ni kwamba yale matusa, lile tui, kuna lile zito alafu lile jepesi.
Karibuni.
Anavyomaanisha mama yetu ni tui jepesi, ashalituja, liko kwenye rice cooker. Yuapika kwa rice cooker, eh? Mambo English.
Mambo English, lakini usisahau bado tuko na supa jiko yetu. Habari ndio hiyo.
Pana fanya machezo na super jiko.
Nakwambia hili jiko, nakwambia likipika mume akiwa kwa geti ya jambio.
Alafu haiunguzi manake hutii makaa mingi.
Haiunguzi chakula chako, chakula kina harufu nzuri, hakina harufu ya moshi wala uchafu gani.
Na usisahau mapishi yenye kuvutia, matamu, yani yami yami yanapatikana hapa hapa Raia TV eh? Hakuna nyingine kama Raia TV.
Nishati hapo unaendelea kuiva.
Good girl.
Asante. Sasa wakati hiyo tutaweza kutia nazi hapa, tukaanza kuchuja. Wakati ngoja jiko lishike vizuri.
Haya, tia nawapatia udaku. Huyu alikuwa mwalimu eh? Msimuone hivi, ni mwalimu mpaka leo hii, hajaritaya eh? Mwalimu wa kupishi hapa, yu atufundisha kupika.
Kafika mpaka nikawa headmistress.
Nakwambia unsikia mpaka headmistress eh?
Wanasema once a teacher always a teacher and forever a teacher.
Always a teacher. Kabisa.
Yes. Mambo kama haya taratibu.
Haya.
Haya mama.
Katika hali ya kuchuja ya nazi ambayo tutatia kwenye boroa letu. Tushaweka ya kwanza hili kando zito, sasa hili ni la pili.
Alafu hiki kidoa chuchujia nacho chaitwa hiki.
Kifumbu.
Oh, kifumbu.
Hii ndio tunatumia kifumbu.
Unsikia? Eh,
Twatia nazi twafanya.
Yanabandika hivi
si blender saa zote pia, kama huna blender weza tumia hii.
Ama wengine utaona itia pale watia maji wakivuruga na mkono. Makosa hayo.
Haya, sasa tukimaliza hapo tuenda wapi tena?
Sasa subiri hiyo na kule tukiangalia wali wetu pale waendelee.
kabisa.
Haya, boroa letu likiendelea kutokota, sasa tunamkaribisha aliyekuja na hili supa jiko eh. Hatuelezee ni nani na pia tuweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Maana jiko lenyewe ukiliona pale, sitaki kulisifia, lapika vizuri eh? Vizuri sana.
Lavutia na halina joto. Hapa ningekuwa na sweat ni sikukuu, lakini angalia sote tuko shwari, halina joto.
Nakwambia ni vile tu sikupaka makeup, lakini naamini ningekuwa nimepaka makeup zangu hazingeweza kutoka.
Karibu mgeni wetu.
Asanteni sana.
Karibu.
Na mimi pia ni baba jikoni leo.
Karibu.
Asante. Kwa majina maarufu ni Rashid Mohamed. Mimi ni mjasiriamali ama artisan kwa kizungu. Na ili jiko mwanzo kwa ufupi ama kwa uchache, ili jiko nimepata mafunzo kutokea nyuma. Kilicho nisukuma zaidi kutengeneza hili jiko, nimepata mafunzo kutoka kwa GIZ. Na tulikuwa tukitengeneza ile majiko yetu ya kitambo, majiko ya mama ntilie, yale majiko ya kitambo. Sasa tumekuwa na masomo, tukawa tunaangalia jinsi kina mama wanapata matatizo kupika. Maanake unaona hapa tulipo tunapika na hili jiko. Jiko liko kwa environment safi ndani ya nyumba, hatuna moshi, mapishi yetu mazuri kulinganisha na yale majiko ya kitambo ya mwanzo.
Hebu naomba utueleze hili jiko la supa jiko liko tofauti kivipi na yale mengine?
Naam.
Halafu pia naomba uweze kutueleza hili jiko laweza kupatikana wapi na wapi? Ni hapa tulipo, tusisahau hapa tuko Mombasa, ni Mombasa peke yake, lapatikana pia na mahali gani pengine?
Hili jiko kwa sasa ni mimi peke yangu natengeneza Coast Region. Maanake tumegawanywa, kuna watu wa Coast, kuna Central, Rift Valley hivyo hivyo. Lakini Coast Cluster mimi nashughulika na Lower Eastern na Coast Region. Hili jiko linapatikana Spaki, Simba Court, Swalenguru Street. Na maarufu ni Rashid Majiko ama Rashid Majiko ama Mohamed Rashid Wax.
Rashid Majiko.
Na mtu kama pengine yuko bara na amelipenda hili jiko ama yuko sehemu za Lamu wapi, atakufikia vipi?
In most cases natuma na parcel na namba ya simu, tunawasiliana kwa WhatsApp, natumia mtu picha, maana aina ya majiko, tuna majiko mengi, si jiko hili peke yake. Ni majiko zaidi ya design zaidi ya 100, zaidi ya 100. Lakini majiko yetu yote ni energy saving, yanatumia makaa kidogo na unaona yalivyo. So mimi hutia kwa WhatsApp, nikamtumia mteja picha, kaipenda, akachagua, sema napenda hili. Alafu tuna ule uaminifu pia. Mtu anatuma pesa na mimi namtumia jiko via parcel. Naam.
Naomba kukuuliza swali moja. Kwa hivyo umesema wewe you are the founder of this jiko.
Yeah, in fact nimekuwa vetted the best artisan kwa innovation improved cookstoves countrywide mwaka wa 5 mfululizo na shirika la GIZ likishirikiana na Mercy Corps.
Wow. Pongezi.
Na sasa tumepata daktari mwingine mpya kwa kuendeleza upishi wetu, Raia TV. Kwa hivyo pia mimi nashukuru kwa sababu naona GIZ mkono huu, Mercy Corps upande huu na Raia TV pia wako na mimi. At least ili jiko litapata kuenea kwa wepesi through Raia TV. Alafu swali lingine umeuliza, ili jiko ni tofauti na yale majiko mengine. Kwa sasa unaona tunapika ndani ya nyumba kwa mandhari ya utulivu. So na hatuna moshi.
Hatuna moshi, hatusweti.
Hatuna moshi.
Hatuna moshi kabisa. Lakini jiko lenyewe unaona linapika kwa uzuri, alafu halishiki, halina moto, halishiki moto.
Halina moto. By the way, it's true, halina moto.
The jiko is very cool, liko cool kabisa. Na kwa uhifadhi wa makaa utatumia makaa kidogo, makaa kidogo sana, na litapika chakula kingi. Alafu tofauti ni kuwa yale majiko mengine ya kitambo, kama tulikuwa na kipindi kingine tulifanya na Raia TV nyuma kule, tulieleza majiko yetu ya nyuma watu walikuwa wakitumia kuni, na uvumbuzi wa hili jiko ilikuwa kuokoa kina mama, kwa sababu unapata mama yuko jikoni, mfano mama yuko jikoni ni mjamzito, ana mtoto mmoja mgongoni pia amembeba, na anaandalia baba chakula sitting room kule. Unaona? Sasa tukaona mama anahatarisha maisha ya watu watatu, mtoto aliyeko tumboni, yeye mama na yule aliyebebwa mgongoni.
Kabisa. Na dedi pia.
Na baba pia naye hatapata haki yake vizuri huko, maanake hawezi pata haki kwa mgonjwa.
Hapo hapo baba, mimi ndo panaponiudhi, maanake mimi kusema la kweli, hawa wakikasirika mababa, yani nyinyi mkikasirika, mwakimbia ndani ya nyumba, ubakishwe nyumba yako peke yako.
Naam. Sasa na mimi kikubwa kabisa ni mtetezi wa kina mama. Kwa sababu mimi mama akiwa na raha, naamini ulimwengu mzima umefurahi. Sasa ndio tukavumbua ile jiko, nimelivumbua mimi. Nimevumbua mimi ile jiko kwa kusaidiana na GIZ na Mercy Corps na nyinyi Raia TV. At least sasa mama atapika kwa mandhari mazuri, baba atakiwa sitting room kule anajua chakula nitakipata vizuri, na mama pia afya yake, maradhi ya kansa na nini na nini itakuwa hana pia. Naam.
Okay.
Yaani kusema la kweli, mimi nimelipenda sana hili jiko watazamaji, kwa sababu angalia ametoa sufuria na bado hatusweti wala halina moto. Moto wake uko pale pale, na chakula sasa hivi amebandika, dakika hazijaisha ametoa yuasaga chakula chake.
Halafu ningependa kukuuliza swali lingine ambalo labda kuna mtu yule yuatamani hili jiko na labda hana ile pesa ya kulipa kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kuna kulipa polepole ama ni lazima ulipe cash ndio ubebe ama vipi? Kwa sababu umesema kwamba unajali mpaka ule mtu wa chini.
Kabisa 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 kabisa. Unajua hatufanani sote. Ndio maana unaona Mungu ametuumba na mkono na vidole tofauti. Kuna kikubwa, kidogo, ndio hatufanani. Na mimi raha yangu ni kila mtu apate ile jiko, mostly mama wote ndani ya nchi. Kila nyumba, household iwe na ile jiko. So kwa mtu asiyejiweza tuna mpango alipa polepole.
Oh.
Mtakuja unaandikiwa receipt, nimependa ile jiko kwa shilingi 6,500, kuna 3,500, kuna 2,000, kuna 1,500. Sasa mtu uwezo wake, mimi nina uwezo wa kulipa 500 kwa miezi mitatu, well and good. Na uwezo wa kulipa mara mbili, tunaruhusu pia, hatukatai mtu. Alafu majiko haya yetu pia si hapa Mombasa peke yake, na supply mpaka countrywide. Na supply majiko Tanzania, na supply Uganda, na kwenda Rwanda, na kwenda Zanzibar, kote kote na supply.
Oh.
Na shopping malls ukienda utapata majiko yetu yako hapo. So with us guarantee moja tunayo, ili jiko ukinunua si kama majiko ya jua kali.
Aha.
Kwa utanunua leo tena kesho ununue.
Oh.
Wewe nunua jiko sahau.
Umesahau.
Maana mimi nalo la kwangu nyumbani mwaka wa 7 sasa hivi jiko bado lina na liko intact natumika, ndio.
Ya, umenionyesha kwenye simu.
Ya majiko yetu classic.
Hili jiko ni zuri watazamaji. Mimi mwenyewe nilikuwa nishahama upande wa jiko kuwasha jiko, lakini mwasho wake pia dakika 1 2 3 jiko lishaingia ndani ya nyumba, shaliwasha.
Jiko liko sawa
Na vile hakutaka tafash, lakini hata ndani ya nyumba akiliwasha halitu affect tulioko ndani ya nyumba.
Halafu
kabisa.
Kwa hivyo hili jiko fanya bidii upate na wewe lako.
Kabisa.
Mimi gesi nimemalizana nayo, nimekwamia hapa. Maanake makaa tangu alipowekwa hapa.
Na zaidi ya yote hakuna chakula kizuri kama chakula cha jiko.
Kabisa.
Mikate kichomwa kwa jiko, mikate mizuri. Nawe mwenyewe utafurahia upishi wako.
Kabisa. Wasema mambo ya chapati, mambo ya pwani.
Asante sana na karibu sana mpenzi mtazamaji. Shukran sana kwa Rashid na kikosi chake, na pia bila kusahau Raia TV, na pia bila kusahau wewe uliyetufanya tuwe hapa hapa tulipo tukiendelea na mambo yetu ya kupika, yaani mtazamaji wa kipindi cha Raia TV. Usibanduke, boroa liko pale, wali uko pale, halafu pia ushaisikia kachumbari ya papa eh? Mambo ni haya leo, kachumbari ya papa. Ah, nipe mama.
Mimi nakwambia ukija Mombasa niulize kachumbari ya papa utaipataje? Hapatoki mwanamume ndani ya nyumba. Kuonesha.
Mimi mwenyewe naogopa mke wangu anaweza nikosa hapa. Maana yale maneno naona hapa nitakwama hapa.
Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji, baada ya mama kuchanganya vile viungo vyote, tomato, thomu, tangawizi, vitunguu, akasaga mchanganyiko, akabandika kwanza, alafu akaepua, akasaga mchanganyiko wake.
Yummy.
Baada ya kuusaga, hizi pojo sasa zikawa borohoa. Zile pojo zikageuzwa zikawa borohoa. Akatia tui lake jepesi, amebandika yuakoroga sasa polepole, kisha atamalizia na tui lake zito.
And me saying here things are smelling so yummy. Osh. Yaita ita.
Sasa mpenzi mtazamaji, kama kawaida yetu, ikiwa umependa haya mapishi ama kuna mahali waona tumechemsha, maanake kuchemsha ni kibinadamu, ama kuna mahali tumekukwaza, tafadhali kwa hisani yako usitusengenye. Pita hapo kwenye namba zetu, tupe ujumbe na sisi tutakufikia. Uliza swali lolote ambalo walitaka. Umetaka majiko yetu, namba pia tutakuwekea hapo hapo kwenye screen.
Bila shaka usituseme, tukosoe kwa upole. Upo? Tuendelea na boroa letu.
Borohoa la tokota sasa, kama unavyoliona borohoa la tokota. Mama, tufanyeje? Tutie tui letu zito.
Liko wapi?
Hapa tuna tui letu zito.
Taratibu yatia tui letu zito na koroga taratibu bila haraka ya shiko sukani mama eh?
Tutaiwacha kwa dakika ngapi mama? Kama dakika 2 tu, alafu tutapatana pale. Hichi kipindi ni chako, sisi ndio si wako, lakini hichi kipindi ni chako. Sisi watu na wanaume wetu wanaokula papa.
Nipe
Kwa hivyo usiogope kushiriki na sisi katika kuandika recipe. Wataka kujua zaidi, tuma ujumbe mfupi na tuko hapa kwa ajili yako. Sasa muda si mchache, tupatane mezani tuwaoneshe kachumbari ya papa.
papa, mambo ni hayo. Allah.
Naam, mpenzi mtazamaji uliye pale nyumbani, mapishi jikoni, fainali mezani. Tumefika mezani. Naomba nikuoneshe kachumbari ya papa ilivyo. Papa ndio huyu.
Huyu ndio papa. Papa, kwa wale wasiojua papa ni nini, ni samaki mkavu kama vile obambla ama zile ambazo zatoka kule Tana River, kwa ndugu zetu wa Tana River. Sasa huyu ni samaki wa maji ya chumvi, amekaushwa akawa mkavu, akaoshwa, akatumbukizwa humu mwenye kachumbari. Niliwaambia kazi yake ni nini eh? Haya, mwambie jirani.
Usisahau pia vivyo hivyo tuko na wali wetu wa nazi na borua letu la nazi. Nakwambia mambo hulaya. Mambo hapa ni yami yami, kuvutia nakwambia leo tutakula. Mama, asante sana, Mungu akubariki.
Na haya yote hayapatikani kwengine isipokuwa kwenye runinga yako ya Raia TV. Pamoja tufurahie.
Tufurahie. Karibuni. You eat with your eyes as we eat with mouth.
Bismillah.
Tumeomba jamani.
God bless my food. I pray and believe.
Sema kila mmoja ajiombea
Yaani nzito na hapo.
Amen.
mwenyewe.
Kila mtu mama ashasema kila mtu ajiombee mwenyewe.
Kwa ile haraka.
Wa. Umesema?
Mami.
Umeongeza chumvi? Mm. Ilikuwa linkosa chumvi kidogo.
Hata usiongee, nakwambia tosha.
Yatosha hiyo.
Kwa sawa.
Yani.
Basi ungetoka nayo kachumbari na papa.
Papa wenzangu, papa, mimi nalia na papa.
Hii mara ya kwanza mimi nakula nini kachumbari ya papa.
Kachumba, umeionaje?
Yeah, for the first time. The best. Iko sawa.
Sasa sijui kama utakwenda utafika nyumbani ama uta
Bautani njiani.
Maamuzi nje nje huko.
Mi hata sitaki kuongea, wacha tu nikule taratibu. Mosmos. Hakuna matata na chakula.
Kabisa. Na bado kuna mengi mengine yatakuja kwa ajili yako wewe mtazamaji.
Nawakumbusha nguvu mpya, sura mpya. Usinisahau mie Judith Msemi.